Kila mmoja hapa nikimuuliza swali atanijibu. Hivi mnajua kwa nini mnapelekwa shule na kwenda kusoma?
Ndio.
Kwa nini mnaenda kusoma? Naye anaweza kaniambia.
Ili tupate elimu.
Elimu. Na wewe?
Ili kujiendesha na maisha baadaye.
Ni maisha baadaye. Mwingine?
Ili kuimarisha taifa.
Kuimarisha taifa. Mwingine? Kwanza ukishasoma unaimarika kiakili. Unakuwa ni mtu ambaye unafahamu mabaya na mazuri. Unakuwa ni mtu ambaye umekua kiakili. Ukishasoma baadaye, yani ukishasoma sana mpaka unafaulu, baadaye utapata kazi nzuri. Madaktari wale wote mnaona ni madaktari wamesoma. Wamefanya nini? Wamesoma.
Wamesoma.
Wale wote marubani wanaorusha ndege wamesoma. Manahodha kule wamesoma. Walimu wamesoma. Kwa hiyo kama haujasoma hauwezi kupata kazi nzuri ambayo itakufanya wewe uendeshe maisha. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nawasihi sana na nawasisitiza na nawaomba kwa dhati kabisa.
Ndio.
Mpende shule na msome kwa bidii, tabia za kipuuzi puuzi mziepuke sana.
Sawa.
Tunaelewana?
Ndio mjomba.
Tunaelewana?
Ndio.
Kuna mwenye jambo lote la ziada?
Hapana.
Hapana. Kwa nini? Kwa nini hapana? Mwanafunzi siku zote huwa anadadisi. Lazima udadisi kwa mwanafunzi.
Ndio.
We.
Asanteni.
Samahani, samahani. Naomba sogea hapa kidogo. Aha. Huyu hajapendeza. Bali anatuzalilisha sana sisi ambao tunaishi Afrika, hata na wengine ambao hawaishi. Hebu angalia alivyovaa. Hivi kwa vazi hili alilovaa kabisa sana mzalisha mwanamke.
We kaka.
Kuna wengine wanavaa majuba, wanavaa nguo, wanajistiri mwili mzima.
Kweli.
Huyu mmoja anatembea huko uchi hivi, amewanika wanawake wote nje.
Kaka, jiheshimu. Kuhusu kuvaa kwangu mimi hakukuhusu, sawa? Hakukuhusu.
Unaona yeye alivyovaa?
Ndio.
Na watu wengine ambao wanafanya mambo yote ya ajabu ajabu kama huyu. Hivi huyu angalau kuna wengine wanavaa vichupi huku juu, anabakisha hivi. Yaani hawa watu ni jamii ya mawakala wa shetani. Kwa hata huyu ni wakala wa shetani.
Au naona nataka mimi nivae kama ulivyovaa wewe? Mimi nimekuwa mchungaji. Jishikilie, jiheshimu. Eti wakala wa shetani, wakala wa shetani mimi na mapembe hapa. Na mapembe. Na kuhusu mavazi yangu mimi navaa ninavyotaka. Muone kwanza sura yako.
We.
We kidole hicho. Wewe jishikilie wewe babangu.
Nitakupiga. Ona.
Babangu wewe mpuuzi nini wewe?
Ona. Ona anaitukana mimi.
Mpuuzi mkubwa wewe. Wewe babangu bwana. Mimi sio pasta.
Na tai yangu unaitukana hata unajua nafanya kazi gani mimi?
Wewe tai kwenu sio kwangu.
Unajua mimi nafanya kazi gani?
Vipi? Wewe unaweza kuendana na mimi wewe? Au ndio umenielewa unashinda tu kuniambia mbele ya watoto? Wakala wa shetani.
Wewe ni wakala.
Ah.
Mpuuzi wewe.
Ondoka, ondoka. Ah, mimi ni mpuzi.
Afu wewe.
Mimi ni mpuzi, ondoka.
Wewe.
Mimi ni mpuzi, ondoka.
Wapuuzi
Ondoka, pumbavu mkubwa.
Unazidisha wanawake. Hilo.
Mtoto mdogo anaweza ajabu, wakala wa shetani. Pumbavu sana huyu. Ona hivyo uchi, uchi. Mchana kweupe uchi. Wakala. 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 Mimi siwezi kufumbia macho kabisa hata siku moja. Watu wanafanya pumbavu na ufusi kama tunafumbia macho kirahisi tu hivyo.
Masuala ya kuniambia mimi wakala wa shetani sipendi kuanzia leo.
Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu nikiwa pale, umetoka wakati wa sherehe ya harusi ya mtoto wako, kwa sababu mtoto kakako ni mwanao. Umetoka, umedisappear. Alafu unasema hao ndio wakolewi. Hakolewi kivipi?
Kanitembeza huko kote, nimekuwa malkia.
Ondoka nenda kabadilisha. Sasa wajukuu zangu, mimi kusema kweli nimefurahi sana kwa nyinyi kuja hapa kuja kutuunga mkono. Hili ni tukio kubwa sana mjukuu wangu Selina. Siku ya kuzaliwa ni siku muhimu sana. Na tukishirikiana hivi nyinyi mtoka nyumba za jirani kuja hapa, basi na sisi tutakuwa tunakuja kwenu na kila sehemu katika mambo kama haya. Maana ufikiri tumepanga viti hapo afu ingekuwa hakuna mtu hapo mbele, ingekuwa mna mtu vibaki viti pekee yetu, ingekuwa kitu ya namna gani? Ingekuwa aibu, ingekuwa ni msiba, ikawa majonzi. Lakini mmekuja kutuunga mkono. Kwa hiyo tuko pamoja. Sasa Selina na mama yake si kama anajipamba jemba huko ndani, unajua wanataka watoke wakiwa wako wazungu wanaita very unique. Watu haina very. Sasa hatuwezi kukaa hivi hivi. Lazima tuwapigie, tuanze kuwashangilia huku ili waweze kujua kwamba sisi tushaanza shughuli huku, watoke huku. Mimi leo babu yenu ndio MC wa hapa. Kwa sababu MC mwenyewe alitakiwa kuwa hapa ni baba Selina ambaye mimi ni mtoto wangu. Lakini bahati mbaya huyu bwana kazi zake ni za kusafiri. Na mpaka asubuhi tuliongea naye kwenye simu anasema Anakuja, lakini huwezi kujua. Wanasema safari ni hatua. Pengine kuna kitu amekwama njiani na nini. Sasa tumeona tusiache kitu. Mwisho mtoto asije kama tumemsusa akaanza kulia huko ndani bila kunyamaza. Na ndio nakuwa MC wa sherehe hii kwa sababu mimi ni Selina. Leo natoa baraka zote, kila kitu kiende vizuri, sawa? Kwa tutaanza sasa hivi. Mnajua mwimbo wa Happy Birthday yule? Tunaanza kuimba huo kwa vifijo na furaha mpaka Selina na mamake watoke ndani. Tukiwa pamoja hapa, sawa?
Tusimame.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Selina. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Imbeni, tuimbe. Imbeni msiache. Hii sherehe kubwa sana. Happy birthday to Imbeni. Happy birthday. Basi tukae kwanza. Tukae. Okay, tushangilie. Hey, mbona mnaondoka? Mnakwenda wapi sasa? Jamani. Rudini tu, tunaendelea kama kawaida. Kama mtu anataka kwenda toilet ziko huko ndani. Na wewe baba mdogo naye unaondoka? Ah! Kuna nini? What is this?
Mambo naondoka.
Sijui kuna kitu gani wewe? Ah. Why waondoke muda huu wakati sisi tukasherehe mjukuu wangu? Una matatizo nao majirani hao?
Sasa mimi nakula nini? Shemeji.
Hivi wewe Kimbegu, kwa nini uliamua kuondoka kwenye sherehe ya mwanangu?
Watu wote waliondoka, sasa mimi ningebakije shemeji? Shemeji. Nimetoka kwa jikoni na sijaona kitu chochote. Najisikia njaa kweli. Baba. Nimesikia kiniita baba. Baba, nimesikia kiniita.
Nyam Kimbegu mwanangu. Ulikuwa wapi? Kwa sababu nimepiga kelele sana, nimeita sana, ulitoka?
Nilikuwa kule nje.
Okay. Sawa, shemeji yako yuko wapi?
Nahisi yuko ndani.
Yuko ndani. Okay. Sidhani kama anaweza kusikia hapa. Nimekuita kwa sababu tuongee mimi na wewe peke yetu, na wewe ukiwa kama mwanangu. Kubwa ni moja tu mwanangu. Hivi kwa nini hamuelewani wewe na shemeji yako? Na naliona kabisa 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 jambo hili halina uficho. Kuna kitu gani? Alafu Kimbegu, kumbuka kwamba hapo unaishi kwao na mke mtu kila siku huwa anakuwa waziri mkuu wa nyumba. Hasa kama unafanya vitu vya ajabu ajabu itakuwaje?
Baba. Tatizo na mtu. Na sio kama hatuelewani. Nahisi wao ndo hawanielewi mimi.
Hakuelewi. Hakuelewi kivipi Kimbegu? Na kwa nini wasikuelewe?
Baba.
Kwa sababu Kimbegu, kwa hili huwezi kuniambia kitu. Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu nikiwa pale, umetoka Kwa sababu mtoto kakako ni mwanao. Umetoka, umedisappear. Alafu unasema hao ndio wakolewi. Hakuelewi kivipi?
Selina ni mtoto mdogo sana na anaendelea kukua. Yale mavazi wanayomvalisha unaona anafaa. Unafikiri kutakuwa na hatima gani sasa mbeleni? Hivyo ndivyo ulivyotulea sisi kimaadili. Na ndivyo inavyotakiwa Selina alelewe.
Kimbegu mwanangu, umeongea maneno mazito sana. Na kusema ukweli nimekuelewa vizuri sana. Ila sasa tutafanya nini baba? Tuko kwenye nyumba ya watu hapa. Tunaishi kwa nyumba ambayo haituhusu sisi mwanangu. Eh?
Ah baba, nilihisi utakuwa mstari wa mbele kulikemea hili. Unasema tuko kwenye nyumba ya watu. Nyumba ya mtoto wako ni nyumba yako pia baba.
Sawa, ni kweli. Kweli nyumba ya mwanangu ni nyumba yangu pia. Imani zinapishana, na jambo kama hili baba linahitaji sana busara, maadili, hekima na pia ustahimilivu. Sasa ilmadi umeniambia, na kiukweli hujakosea hata kidogo mwanangu. Hebu nipe muda mimi nijibu na nitalichukulia vipi na nitalidhibiti namna gani ili angalau tufike katika maadili mazuri.
Nimekuelewa baba.
Haya, asante. Basi wewe nenda kapumzike.
Nashukuru. Asante baba.
Haya, asante.
Mama Kindego, Mama Kindego, shika chakula kula.
Asante sana Selina. Selina, moyo wako ni mzuri sana.
Bwana baba Kimbegu kula haraka, mama atakukuta.
Nimekuelewa. Nakuomba basi moyo wako uendane na tabia yako ya juu. Nakuomba uache kuvaa hivi nguo vifupi, sio vizuri, watu watakuchukia.
Bwana baba Kimbegu kula.
Sawa. Selina, umenielewa lakini?
Mama Kimbegu, naomba ukimaliza upeleke sahani jikoni.
Wewe Kimbegu. Kimbegu, umekula chips za mtoto? Sijakaa kwa ajili ya kufuga wewe, nimekaa kwa ajili hapa kumjali mwanangu na familia yangu. Mwanaume mzima usiyekuwa na haya.
Lakini shemeji,
Shemeji nini? Shemeji kitu gani?
nilikuwa najisikia njaa.
Wewe mwanaume aina gani usiyekuwa na haya? Wewe mwanaume mzima unaamka asubuhi hata haya uoni. Ulikuwa unajisikia njaa, kwa hiyo umeona ni bora uamke usiku kucha ule chips za mtoto ulale na sahani begani bila kufikiria kwamba umefanya kosa. Alafu mimi nakuja sasa bado umelala mpaka saa hizi. Huna hata haya wewe mwanaume.
Mama, nilikuwa najisikia na njaa nisile.
Unajisikia njaa, nani aliyekuandalia chakula? Mimi hapa naishi kwa ajili ya familia yangu, mume wangu na watoto wangu. Wewe tena usivyokuwa na aibu.
Shemeji.
Kwenye sherehe mwanangu ya huyo Selina ulikimbia. Alafu leo nakaa nakula chips zake hata haya uoni.
Shemeji unanitukana.
Shemeji kitu gani? Nimekutukana wewe ni mpumbavu.
Sasa mimi ningefanyaje?
Sasa ungefanya nini? Kwa hiyo kama kufanya kwako hivyo nini ndio usababisha kwamba mwanangu ashinde njaa kwa ajili ya upumbavu wako?
Aje kunipanda kichwani.
Na nitakurudisha kwenu. Mimi bora urudi kwenu.
Umrudishe nani?
Huwezi wewe. Kwa hiyo mwanangu ashinde njaa kwa ajili ya mwenda wazimu kama wewe.
Kwa mimi ni mwenda wazimu.
Nimeshakuchoka mimi.
Mimi ni mwenda wazimu.
Mwenda wazimu wewe. Huwezi ukawa unakula chakula cha mtoto hata haya wewe, hata kufikiria kwamba ulishafanya upumbavu wako.
Shemeji unanitukana. Wewe hapa kwako.
Una akili, nakwambia mimi nimeshakwambia hapa mimi sipo kwa ajili yako wewe. Umetoroka hapa kwa sherehe ya mtoto. Yaani nashindwa niongee nini?
Shemeji unanitukana, unajua nakuangalia tu.
Leo naangalia kitu gani? Nakwambia nimeshakuchoka. Mimi siwezi kuwafuga nyie mbwa kama nyie.
Mimi nakuangalia tu mbwa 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 ndo.
Mbwa.
Mbona mnatukanana hapa sasa hizi asubuhi yote hii, eh?
Shikamoo baba.
Shikamoo baba. Baba umeamkaje?
Babu, mbona kila nikikaa na wewe hujawahi kunihadisia hadithi yoyote?
Mimi na hadithi nyingi mjukuu wangu. Lakini hadithi zangu nyingi mimi za mafundisho. Najua sio eh? Unajua mtoto ukimpa hadithi ya mafundisho inakuwa nzuri sana. Haya, wewe unataka hadithi gani hasa?
Kipindi nyewe mko huko mlivyokuwa mnahadisiana hadithi zenu
Kazi gani unataka kufanya ukija kuwa mtu mzima?
kuigiza.
He? Unataka kuigiza? Unapenda kuwa mwigizaji?
Ndio.
Aha. Sasa huko zamani huko kulikuwa na binti mmoja alikuwa anaigiza vizuri sana, wacha masiara. Ni mwigizaji, lakini zake ilikuwa moja tu. Huyu binti alikuwa kama vile ana maajabu, anataka tu avae nguo zake za ajabu ajabu, nguo zake kabla hataki kabisa. Huyu binti baadaye watu walikuja kumchoka, wakawa wanamwacha. Kwa sababu wanasema ukiigiza na nguo za ajabu ajabu, yule mzee anachukua ile CD anataka kwenda nyumbani kuichomeka, angalia na watoto wake. Watoto wakiona pale ile CD watoto wanavaa nguo fupi za ajabu ajabu, na wenyewe wataiga vile. Watu wakawa hataki kununua zile CD. Kwa hiyo na yule binti mwigizaji wakaanza kumdharau, sababu bwana anavaa nguo fupi hatumtaki. Akapata shida kweli kupata soko. Sasa hivi kuna hadithi nyingi za mimi nzuri sana sana sana. Hata baba yako mdogo ana hadithi nyingi. Ila jana Kimbegu ulichofanya haikuwa sawa. Unajua mambo mengine unajitakia mwenyewe. Mwenyewe unajitakia mambo mengine Kimbegu. Sijui huwa una matatizo gani? Kwa sababu kila kitu ambacho leo nimekisikia leo kinazo nimekisikia vizuri ulichokiambiwa. Unataka mwenyewe mwanangu, kwa nini unakuwa hivyo?
Lakini baba, nahisi kama sielewi.
Nimesikia asubuhi leo, maana lile ni kama simango, lakini umejitakia. Wewe ilikuwaje ukaenda kula chakula cha Selina? Si unajitakia mwenyewe, watu waanze kusema hapo.
Baba, jana nyinyi mliondoka hapa nyumbani. Muda wa kurudi mrudi usiku. Sasa mimi ningekula nini?
Ila babu, kosa sio lake, ni la kwangu mimi. Inabidi ndio niambie mimi. Jana mimi ndio nilimpa chips alikuwa ajisikia njaa.
Ilikuwaje ukampa chips? Lakini unamdekeza huyu.
Hapana, uwe.
Je, ingekuwa chips hazikuja angekula nini?
Baba, mimi sijui kwa sababu wewe mwenyewe ulisema kwamba hii nyumba sio yetu. Sasa mimi ningeweza vipi?
Wewe naye unaleta mambo yanao sasa hivi. Ni uso sasa Selina asingekupa chips ungelala hivi na njaa. Kwanza kuna swala ambalo liko wazi linajionyesha wazi kwamba mradi hapa sina chakula leo, ngoja ningie jikoni. Ni mwana atakuja kunikufokea na kunipiga nani? Nataka leo ndio itakuwa kitu kama hicho. Lakini la pili ulinifundisha siku moja vizuri sana nani Kimbegu. Kwamba so long uko katika nyumba ya kaka, that means hii ni nyumba yako. Eh? Ah. Napenda kuvurugana tu. Selina, baadaye ndo nitafute nikupigie hadithi. Na mambo ya kumpampa huyu baba mdogo chakula anashindwa kupika. Kwa sababu anatakiwa kuja kujitegemea mwenyewe, atakuwa hajapata mke, atashindwa kupika. Eh? Niingize mimi jikoni uone. Enza jeshini mimi ndo nilikuwa mpishi mkuu, basi wacha mchezo. Na nilikuwa mnene, nikupikia chakula siku moja mjukuu wangu utafurahi. Ngoja mimi nikalale kwanza. Ushaanza kunitibua hapa.
Selina, ile hadithi aliyokuwa na hadithi ya babu yako imekulenga wewe. Unaona vinguo hivyo vivaa vifupi sio vizuri kwenye maadili ya nchi yetu. Jirekebishe. Siku zote nakwambia.
Nisikilize vizuri, sawa? Hiyo hela unatoa toi.
Shilingi ngapi unataka?
Wa mjomba, nisikilize vizuri. Tumepiga mkabali kule tumepata 10,000, sawa? Kwa hiyo usinichenchie rafiki langu, sawa? Mimi nataka hela hiyo hela. Sawa? Kwa hiyo oya, mimi sote nikachukua 3,000 kama nimefanya kazi kubwa rafiki langu, wewe unakuwaje rafiki langu?
Sijakupa 3,000.
Hela unatoa toi.
Kwa hiyo 3,000 hujalizika nayo.
Oya, nisikilize, mimi sina maneno mengi ujue. Subiri kwanza.
Subiri kwanza.
Waone wale wanachekesha kama vikatuni.
Wanachekesha kweli.
Hiyo hela unatoa toi.
Hamuna kazi ya kufanya.
Sio hata mimi maswali 5. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Waone hapo wanakabana, sijui hapo ndio wametoka kukaba watu, kuiba, wadokozi wakubwa, wakala shetani.
Kuiba, kuiba.
Wewe tena ukome, unasikia?
Wezi, wakabaji. Halo, wakala shetani tena.
Shikamoo baba.
Ah, vipi Alma?
Salama.
Vipi unatoka?
Eh. Mtu.
Je, nilikuwa najua nitakuwa ndani tuongee kidogo.
Sawa baba.
Basi nadhani tuongee kabisa. Haya, au najua utachelewa nyinyi, mnajua pengine mnakwenda kwenye maduka huko kufanya shopping. Eh?
Hamna shida.
Kwa sababu jambo lenyewe sio kubwa. Na tuongee hata hapa mwanangu, kama hutojali. Unajua nimekosa raha katika siku mbili tatu zote hizi. Kila tukio lile ambalo lilitokea majuzi hapa La mjukuu wangu Selina na wale wenzake kuwa kama vile wamemsusia, kama vile wamekimbia, wameondoka, inaniumiza. Sijui wewe unalichukuaje tukio hili mwanangu?
Hata mimi baba nilijisikia vibaya. Hata mimi mwenyewe sikujua kwa nini waliondoka.
Kweli?
Ndio.
Mama Selina, mkuu wangu utanisamehe. Mimi mzee, mtu mzima, na kama unavyojua kwamba mume wako ndo mwanangu, na nimejitahidi sana sana watoto kufundisha katika maadili ya hali ya juu. Unajua ulimwengu huu wanasema na wenyewe una mafundisho yake, lakini makubwa ni yale ambayo umefundishwa na wazazi wako. Mimi nahisi na na uhakika swala la Selina kuwa anavaa nguo hizi za ajabu ajabu, nguo ambazo hazistiri maungo yake yoyote, nguo ambazo hazina maadili, ndio zimepelekea hali ile ambayo ilitokea juzi. Wale mabinti waliona kwamba wanachezaje na mtu ambaye kama vile kuna uchi, mtu ambaye hana maadili, wakaona ni bora wakatenge. Kwa halikuwa jambo zuri mama, halikuwa jambo zuri kabisa. Sasa mimi kama mzazi wenu niwatakeni sana mbadilike hilo, lakini msibadilike nyinyi, jitahidini sana na kuanza kumbadilisha mjukuu wangu Selina.
Sawa baba, nimekuelewa.
Ya, mimi nakuomba unielewe sana, si kwa nia mbaya, hapana, ni kwa nia nzuri ya kujenga na ya kumpeleka mtoto katika maadili na njia nzuri.
Sawa baba.
Haya mama, asante.
Haya.
Haya, asante.
Hujambo?
Shikamoo baba Kimbegu.
Mara hujambo?
Shikamoo.
Hivi unazifahamu rangi?
Eh?
Rangi unazifahamu?
Eh.
Haya maji yana rangi gani?
Yana rangi nyeupe.
Rangi nyeupe. Na hili shati?
Nyeupe.
Kwa hili shati na maji rangi zake zinafanana?
Hapana, hii tofauti.
Basi wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya.
Mama, mama. Sitaki, mama, mimi sitaki hizo nguo.
Hizi nguo nzuri mwanangu.
Mama, mimi sitaki hizo nguo.
Shika mwanangu, ona hizi nguo nzuri.
Mama, hizo nguo mbaya.
Hizi nguo nzuri mwanangu, hebu ona.
Baba Kimbegu aliniambia kwamba ukivaa nguo unakuwa mtu mbaya.
Hizi nguo mwanangu.
Mpaka marafiki zangu wamenikimbia.
Bwana mdogo Kimbegu muongo mwanangu, hebu ziangalie hizi nguo zilivyokuwa nzuri.
Mama, hizo nguo mbaya.
Eh, wewe Kimbegu, kwa nini unamzuia mwanangu asivae hizi nguo? Wewe Kimbegu na matatizo kwa sababu hizi nguo hujui gharama yake, hujui zinauzwa bei gani. Wewe unakaa kumwambia mtu kwamba hizi nguo ni mbaya, hizi nguo ni fupi. Mbona
Shem, jamii inayokuzunguka inakuwa inakosea sana.
hamna Kimbegu, wewe Kimbegu una matatizo kwa sababu hata hujui gharama hizi nguo dukani. Kwa nini unamzuia mwanangu asivae na wakati hizi nguo zinampendeza?
Mama, mimi sitaki hizo nguo.
Ah, tuona mwanangu, vaa, njoo, vaa, njoo jaribu wewe.
Sitaki. Sitaki.
Vaa, chukua. Wewe. Wewe mpumbavu wewe. Unataka kufanya nini?
Mama, mimi sitaki nguo fupi, nataka nguo ndefu za heshima. Marafiki zangu wote wananitenga.
Wewe unajua gharama hizi nguo?
Hapana.
Umepandwa na zimu gani wewe mtoto? Wewe, nitakupiga mjinga wewe.
Hapana, usipige. Watoto hawatakiwi kupigwa jamani. Eh? Mtoto mwema na busara na akili nzuri ni yule ambaye hakupigwa sana wazazi wake, lakini alikuwa anapewa maelekezo, kuambiwa hichi kibaya, hichi kizuri, hili jema, hili sio zuri. Atakuwa katika maadili mazuri sana, upendo mkubwa sana. Watoto wengi waliopigwa pigwa sana mitaani ndio hawa wamekuwa makatili na wajeuri, kwa sababu mwisho wanakuwa wamekubuhu na kule kupigwa wanakuwa butu. Mamangu. Mjukuu wangu Selina, humu na nini?
Nguo.
Sasa mbona umezileta ulikuwa unafanya nini?
Marafiki zangu wote wananitenga kwa sababu navaa nguo fupi.
Okay. Sawa mjukuu wangu, nimekuelewa. Pole sana. Nenda kapumzike. Tupeane sote pole kwa haya. Lakini bado tuamini kwamba Selina binti mzuri. Selina yu mtoto mwelekezi. Kwa Sasa mpaka kufanya haya, kuna mengi ambayo amechukua kutoka kwa wenzake, kutoka kwetu sisi kama nyinyi kama wazazi, na kutoka kwa mimi kama babu yake. Hatupashi kumpiga, hatupashi kumkemea, hapana. Thamani ya nguo ambazo zimo humu ndani hazipati kabisa thamani yake Selina akitambulika, kuheshimiwa na kuthaminiwa na wenzake. Ni thamani kubwa ile kuliko hizo nguo za humu. Kwa sababu amejikuta yuko mpweke, yuko peke yake. Huwezi kujua mtoto akiwa katika hali hiyo atafanya vitendo gani vingine ambavyo vitakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi nikuombe tu mama yangu mkwe, unisamehe, uongee na mume wako ili huyu binti aweze kununuliwa nguo nyingine, nguo ambazo zitaweza kustiri mwili wake vizuri, nguo ambazo zitakuwa na maadili mema, nguo ambazo zitamletea tena heshima kutoka kwa mabinti wenzake ambao wanacheza nao na kutoka hata kwa sisi watu wazima ambao tumekuwa tukijisikia vibaya sana kwa zile nguo. Kwa hiyo nikuombe na unisamehe, hii jambo litilie maanani na zione kama hizi nguo leo kuanzia leo hazina thamani, ili tuweze kumnunulia nguo nyingine. Na sio lazima kutokana na gharama ya nguo tununulie nguo nyingi wakati mmoja, hapana. Tutaanza na nguo mbili tatu kidogo kidogo, mpaka atakuwa na nguo nyingi kama zilivyo hapo. Hey mamangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya, asante sana mamangu.
Bandogo Kimbegu,
Wow! Selina, umependeza.
ahadi yangu.
Yo. Selina, umekuwa malikia. Umependeza sana na unavutia. Ni kweli nilikuahidi kwamba endapo utakubadilika kuvaa nguo za heshima, nitakutembeza dunia yote, watu wote wakujue kwamba wewe ni malikia. Na sasa hivi naenda kuitimiza ahadi yangu Selina. Kwa kweli umependeza sana. Princess. Good. Twende nikakutembeze malikia wa nguvu. Wow, Selina mpendeza wewe.
Babu mwenzako Bandogo Kimbegu kanitembeza huko kote.
Umetembea sehemu nyingi sana.
Nimekuwa malkia.
Okay.
Sasa hivi kila mtu ananijua duniani.
Kweli? Kwa nini sasa umekuwa?
Kwa sababu nilikuwa navaa zamani, nilikuwa navaa nguo fupi, sasa hivi Mungu amenifundisha kuvaa nguo ndefu ya heshima mpaka marafiki zangu wapo wengi sana kwa wananipenda.
Hongera mjukuu wangu, hongera sana. Ila tu asi baba yako mdogo kaka kufundisha kwamba kutumia kijiko nayo ni unakuwa kama shetani. Ila naona wewe na babako mdogo mnapenda kula bila vijiko. I think mna enjoy. Eh? Sasa mimi nikushukuru kwamba umekuwa binti mwelevu, binti mwelekezi. Na mimi na principle moja ya kuamini kwamba watoto wote ni watoto. Aidha uwe mtoto wa kike au mtoto wa kiume, wote ni watoto. Kuna watu wengine mtoto wa kike huyo ataolewa. Yale ni makosa. Mtoto tukavyomlea vizuri na ukamsomesha vizuri na ukampa maadili mazuri, basi atakuwa mtoto mzuri. Na sasa umeona kuna wakubwa wengi bungeni, wote ni wanawake, si ndio? Unasikia binti yangu? Kwa ulivyosikiza maelekezo yetu na kuyafuata, hiyo ni furaha na tija sana kwangu mimi. Mungu akubariki sana. Na kuanzia leo uendelee hivyo kuwa na nguo zako ndefu, eh? Na huo malkia wako utakuwa mkubwa, utakuwa wa thamani na watu watakujua zaidi kuliko sasa hivi, kwa sababu utatoa fundisho kwa mabinti wenzako wengi sana. Sawa mjukuu wangu? Oh, nimefurahi sana. Hongera sana.
Baba, najua watu wote wanaovaa vinguo vifupi pamoja na watu wanaohamasisha maovu ni mawakala wa shetani.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Malkia amewatokomeza mawakala wa shetani wote. Mtaani huko kote ni hali safi, hakuna kimini.
Oh.
Hilo ni jambo la heshima kubwa sana.
Watu wanavaa kwa nidhamu hatari.
Okay. Kwa sababu unapokuwa wakala, that means unakuwa mwakilishi. Sasa kama umemsikiza vizuri babako mdogo ambaye ni mtoto wangu wa kiume na umeanza kufuata maadili haya ambayo mimi nilikuwa nikiyapigia sana kelele, hiyo ni baraka sana kwako wewe kwamba unajali wazee na unatujali sisi, mimi kama babu yako. Kwa hiyo nakupa hongera, nimefurahi sana kwa hicho kitendo ulichofanya leo, na uendelee hivyo hivyo ili heshima uliopewa Malkia izidi kuwa kubwa. Mjukuu wangu, hongera sana.
Bwana, kumbe mdogo wangu ukivaa mavazi kama haya unapendeza. Sasa vile viguo vifupi ya nini ulivyokuwa unavivaa? Eh? Mtoto umependeza hapo, unaonekana kabisa ni mtoto wa Kiislamu. Yaani kama tuko Maka vile mdogo wangu.
Ah, kaka usinitanie bwana.
Mdogo wangu umependeza. Tena umependeza, umependeza, umependeza. Yaani kuliko vile viguo unavyovivaa humu vifupi humu. Yaani ulikuwa unajipa majina mabaya mdogo wangu. Yaani watu wanakuita wewe malaya, mtu anaweza kukuita wewe, yaani majina yote ya mabovu mabovu ulikuwa unavivaa.
Wewe umependeza kama tuko Maka.
Yaani sijui nikupe nini sijui.
Sasa nimependeza hata kunipa jelo. Mimi mambo kama siyataki.
Unajua leo kaka yako leo kaka yako nimefurahi sana. Yaani umenifurahisha.
Mkwenye unakaa.
Hela nimeacha mezani ndani pale. Hela ziko mezani ndani. Sasa yale mavazi ulikuwa unamwiga nani?
Bwana. Sikuanga kwa TV bwana. Waona wala sana wanavaa vinguo vifupi vifupi wale. Basi vile nikienda Tandika nikimwomba mama 10,000 nikienda Tandika vile basi ndo anauza jelo jelo na viswa kama vyote.
Yaani mdogo wangu ulikuwa unapotea. Yaani ulikuwa unapotea kabisa, ulikuwa unapotea. Yaani hivi ulivyovaa hivi, natamani kila siku unavaa hivi.
Basi sawa kaka, kuhusu hilo basi sijali. Nitakuwa nalivaa hili kila siku.
Ndio. Sio kulivaa hilo kila siku.
Basi kila siku nitakuwa basi nilirudia hili hili, hata usijali kakangu.
Sio kurudia hilo tu mdogo wangu. Yaani tutanunua mengine mdogo wangu.
Sasa sina la hili tu.
Simamia taaluma yako ya kidaktari. Kuwa makini katika utendaji wa kazi ili kila kitu kiende sawa. Mimi maelezo yangu machache haya, ipige kazi.
Nimekuelewa vizuri sana Dr. Nita, na mimi mwenyewe mpaka kipindi ndo nawaza kusomea masuala ya udaktari, nilikuwa nafikiria kuja kusaidia watu hata kwenye katika kutibu. Kwa hiyo nitajitahidi kwa hali na mali, na hicho ulichoniambia nitakifanyia kazi. Udaktari ni wito, nimeuitikia. Udaktari ni wito, nimeuitikia. Hawa wapumbavu hao ambao wameshindwa kujielewa, wanapambana kufanya kitu ambacho sicho kabisa. Nataka niorozeshe idadi ya watu ambao sio watu wazuri kwenye jamii, yani mawakala wa shetani. Wapo wengi sana. Kuna wale ambao wanaiga, mtu anakuwa ni wakala alafu hajui kama ni wakala, ameiga. Kuna wengine ambao ni mawakala wa shetani, anajitambua, mtu anajitambua kabisa moja kwa moja kwamba yeye ni wakala. Sasa wakala wenyewe sasa ungekuwa watu wanalipwa, watu hawalipwi. Kuna watu mafisadi. Yaani mtu yupo tayari kuona kwamba nchi yake anaiangamiza, anakula hela za serikali, ajinufaishe yeye na tumbo lake, mwisho wa siku anahemea juu juu, anakula hela za watu. Huyu sio mtu mzuri, huyu ni wakala wa shetani. Kuna hao wengine ambao wanahusika kwenye masuala ya abortion. Wewe ni daktari mzima.
Asante dokta, vipi vipimo vyangu?
Kuhusu vipimo vyako, ngoja kwanza nipime hali ya mapigo yako ya moyo, presha na nini, tuone kwamba ni shida kiasi gani.
Nzuri. Majibu yanaonyesha una ujauzito mwezi mmoja.
Mjamzito?
Ndio.
Dokta, au umekosea kipimo?
Hapana, ulikuwa sahihi na mimi mwenyewe ndio nimethibitisha, sikumtuma mtu wa kazi.
Dokta, naomba unisaidie.
Mbona unaonekana umekosa amani wakati hii ni baraka njema kabisa, eh?
Baraka hiyo kwa mtu ambaye ameolewa ana familia yake. Mimi sijaolewa dokta, na nyumbani kwetu nitaanzia wapi kuambia wazazi wangu swala hili? Alafu hata nikiangalia umri wangu bado wa kuzaa. Kwa dokta, naomba unisaidie.
Kweli ni kweli, lakini kabla ya haya nadhani ulikuwa unajua unachokifanya, unajua unachokifanya, na mwisho wa siku kuna kinga nyingi za kuzuia ili kuepuka mimba isiyotarajiwa. Sasa ilikuwaje ukashindwa kujidhibiti kwa hilo?
Ndio maana nakwambia dokta, naomba unisaidie. Mimi nitakupa kiasi chochote cha pesa ambacho unahitaji ili nipate kutoa hii mimba.
Ndio. Yaani hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani kabisa, kwa sababu hapo unafanya makosa mawili, unamkosea Mungu na unaua kiumbe. Umefanya uzinifu alafu unaua na kiumbe kilichokuwa tumboni. Mwisho wa siku wewe unakuwa muuaji kama muuaji mwingine. Hicho kwangu hakitowezekana.
Ila dokta, hiyo ndio kazi yenu.
Udaktari ni taaluma kama taaluma nyingine, na tuna miiko ya ufanyaji kazi. Haturuhusiwi kutoa mimba. Kwa hivyo hilo kwangu never kabisa haitowezekana. Labda kwa sababu ziko sababu zinazosababisha mtu anaweza kutoa mimba. Kama ikithibitishwa kwamba mtoto tumboni amekaa vibaya, ikiachwa hiyo mimba, uwezekana akafa mtoto au akafa mzazi. Lakini zaidi ya hapo hakuna sababu yote ya msingi ya kuweza kuruhusiwa kutoa mimba. Hilo ni kosa la jinai.
Umesomea, lakini mwisho anakuja mtoto mwanamke mwingine msichana anataka kuja kutoa kiumbe ambacho baadaye kinakuja kuwa nguvu kazi kwenye taifa letu. Anamtoa, anatoa mimba, anafanya abortion. Haki ya Mungu, huyu ni kiumbe wa ajabu. Huyu naye anakuwa ni wakala wa shetani. Kuna watu wengine anachukua habari huku anapeleka huku, anachukua habari kwa rafiki huyu anapeleka kule, anachukua habari kwenye familia hii anapeleka kule, anachukua habari kwenye taasisi hii anapeleka kwingine, anachukua habari kwenye nchi hii anapeleka nchi nyingine. Habari zenyewe zinakuwa ni za uongo, anachukua huku anaenda kuongeza uongo mwingine huku mwingi, anachonganisha, anagombanisha watu, anafitinisha watu. Huyu sijui nimuite mgombanishaji, sijui niite mnafiki, sijui niite mbea. Hawa watu nao ni mawakala wa shetani, tena wakala wa shetani ambao wamezidi, wamekubumu kabisa. Yaani hawa hatari, wamezidi vibaya mno. Kuna wengine bwana, ukuta mtu mwanaume kabisa, mwanaume una akili zako timamu, wewe ni mwanaume, lakini
Umevaa hivi, mimi sitaki, mimi nataka watoto wenye vipenzi. Yaani unawala vizuri wale.
kwa hiyo ngoja, kwa hiyo kwa maana yako ni kwamba tayari wewe Mary hauko naye tena.
Meli nimeachana nayo kwa sababu nimeona siriziki na mtu mmoja, ndio maana nataka watu kila mtu yani anayeinuka kwangu mimi nakula, anayepita kwangu. Yaani saizi masimamo.
Wewe unataka kufa. Wewe unataka kufa. Yaani watu ambao wanafanya kwa mahali ya kipumbavu wale.
Sikia, sikia, sikia. Unamaanisha nini?
Huyu ni wakala wa shetani. Yaani wakala wa shetani kabisa. Kuna jambo lingine. Najua kuna kitu ambacho watu tunasahau. Wengine wanawekana ndugu kwa ndugu, jambo lolote ukitaka kulifanya mpaka uhangaikie. Kwa hiyo mimi siku zile mpaka tulikunjana mashati. Kwa hapa mimi cha kufanya hapa sijui tumsaidie, tukusaidie. Kwa sababu upumbavu huu wenyewe na upuuzi tunaofanya umefanya kwa ajili ya ujinga wako mwenyewe. Na hilo tatizo hilo hapo sio dogo, hilo tatizo ni kubwa. Hiyo ni gono. Hiyo ni gono hiyo. Na huwa zinachimba ndani, zinatengeneza usaha, zinachimba. Mwisho wa siku huyo unayemuona huyo aliyekusababisha mpaka ukaitwa Sambo. Huyo mwisho wa siku atadondoka. Itachimba, itachimba, itachimba. Mwisho wa siku akidondoka, wewe upo kwenye hali gani? Unatembea na kovu. Unatembea na kovu.
Na matibabu yake sasa ni sindano. Kama tatizo litakuwa la kawaida, unaweza kuanza na sindano za mwezi mmoja, ambao sindano moja inakuwa inalipiwa shilingi 5,000 mpaka 9,000, 7,000. Na inategemea unapangiwa sindano ngapi? 12, 24, 10, 7, inategemea na uzito wa tatizo lako au ukubwa wa tatizo lako. Wewe unafikiri wewe una uwezo wa kulipia sindano 7,000 au 5,000 wewe? Kwa hivyo na kazi hauna. Uliyekuwa unamfanyia kazi hakuwahi kukupa hata mshahara kwa mwezi mmoja. Zaidi ya kupata fedheha tuna ujinga kama hivyo.
Sikia Kimbegu. Kimbegu usifike huko. Maana ungeniona mimi nilivyo hapa naumia Kimbegu, naumia.
Mpigia bosi wako.
Ndugu yangu, nina bosi gani? Unajua mimi sina hata kazi yoyote. Leo unaniambia swala la bosi. Bosi mimi nitakukuta wapi bosi?
Wewe umemtumikia kwa kipindi kirefu sana, umefanya mambo mengi sana, umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa unajitolea kwa ajili yake. Wewe ulikuwa ni wakala mzuri tu kwake. Leo nasema kwamba wewe hauna bosi.
Wakala gani? Wewe umeniona mimi nimefanya kazi yoyote wakala?
Wewe mjinga, wewe ni wakala wa shetani. Wewe unajua kwamba wewe ni wakala wa shetani.
Mimi shetani mimi nitampata wapi? Na namba zake mimi nitampata wapi eh?
Sasa kipindi chote ulikuwa unafanya kazi yake, ulikuwa unamtumikia, ulikuwa huna mawasiliano naye? Ulikuwa huna mawasiliano naye wewe? Mpaka unaanza kusumbua tu hapa, sisi tumekaa tumetulia, unaanza kutusumbua hapa. Wewe ulikuwa huna mawasiliano na shetani, bosi wako? Acha ujinga basi bwana. Unakuta kuna watu wengine bwana ni waganga. Mtu ni mganga ana leseni mpaka ya serikalini. Nazungumzia kwa waganga wa kienyeji hapa. Ni mganga lakini ana leseni mpaka serikalini. Lakini tunamtambua, anatambulika kwenye jamii na serikali inamtambua, inamheshimu, lakini anakuja kuharibu sehemu moja ndogo sana. Moja ndogo sana anakuja kuharibu moja ndogo. Huyu mtu anaenda, kuna vijana au kuna watu ambao huwa wanaenda wanasema wanatafuta utajiri kwa waganga. Mtu anafika hapo, mganga, mimi nataka utajiri, unanisaidiaje? Na mganga naye, bwana wewe ukileta kiganja cha albino, au bwana wewe ukimuua mdogo wa mwanao nakupa dawa, au bwana wewe ukimfanya ndugu yako ndondocha, sijui misukule. Huyo sasa anakuwa sio mganga ambaye sisi tunamtaka. Mganga ambaye anaweza akatusaidia kwenye shida zetu. Huyu sasa anakuwa ni wakala wa shetani kwa sababu anaenda kinyume na kazi yake. Unakuta mashuleni huko, kuna mashuleni kwa walimu, wewe ni mwalimu mzuri unafundisha, lakini kuna pia hizi shule hizi ambazo kidogo watoto wamekuwa kuwa shuleni, vioni huko kwa malecture, unakuta kuna wanafunzi wengine na walimu wanahongana ngono, rushwa ya ngono ili mwanafunzi afaulu. Sasa wewe rushwa ya ngono kweli? Hawa nao hawa kwenye rushwa ya ngono kwenye dini haikubaliki. Hata kwenye sheria za nchi pia haikubaliki. Hawa nao ni mawakala wa shetani. Yaani tena, yani moja kwa moja, moja kwa moja motoni. Moja kwa moja hawa ni mawakala wa shetani kabisa. Rushwa ya ngono, hawa ni mawakala wa shetani. Mwingine unakuta mtu ni mtumishi kanisani au msikitini, mtu ni muumini mzuri tu kwenye dini, lakini mwisho wa siku huyo huyo mtu ni mshirikina, anafanya vitu vya ajabu, alafu bado anajifanya anamnyenyekea Mungu hivi hivi, kumbe mtu huyu ni mshirikina wa kutupa. Huyu naye ni wakala wa shetani. Recho, mimi nawe tangu tulipokuwa wapenzi mpaka kuwa wachumba tumepitia vipindi vingi sana. Mimi mapungufu yako mengi nayafahamu, hata wewe pia mapungufu yangu mengi unayafahamu. Na Recho, wewe ni mzuri sana kwa sura mpaka umbo lako na rangi yako kwa ujumla. Ni mwanamke ambaye ukipita lazima mwanaume ageuze shingo yake kukuangalia. Lakini Recho, kwa sababu tunakoelekea tunaenda sehemu kubwa ya kwenda kuoana, nataka tufanye mapenzi yetu shamiri. Nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja tu. Recho, kama nilivyokuambia wewe ni mzuri na nasema kwamba sipendezewi na aina ya mavazi unayoyavaa. Naweza nikasema kwamba nilikupenda wewe hivyo ulivyo, lakini aina ya mavazi unayoyavaa mimi sipendezewi nayo kabisa. Mimi nilikuwa natamani kukuona Recho ukivaa nguo ndefu ambazo zinaficha mwili wako, kwa sababu hivyo nahisi kama unajidhalilisha Unanidhalilisha mimi ambaye niko na wewe.
Lakini Kimbegu, wewe si umenikuta nikiwa hivi hivi na umenipenda nikiwa hivi hivi.
Sawa Recho, nilikupenda ukiwa hivyo, lakini
Lakini nini?
mimi hivyo naona kama si vizuri, naona kama unajidhalilisha na kuomba tu ubadilike, uvae nguo za heshima ili hata watu wengine, yani mimi nipate faraja. Nafikiri nataka nipate furaha kuona ukivaa vizuri, ukivaa nguo za heshima. Hiyo ndio furaha yangu kabisa, tena itafanya milele. Tafadhali.
Hebu acha hizo story, tuongee vitu vingine.
Mimi siwezi nikakubali yeyote ambaye anahonga wakala wa shetani, wala michepuko wakala wa shetani, washirikina wakala wa shetani, wala rushwa wakala wa shetani, washenzi wote wanaofanya upumbavu ambao upo kinyume na sheria ya dini au upo kinyume na sheria ya nchi, wale wote ni mawakala wa shetani. Mimi siwezi kufumbia macho siku moja. Siwezi. Kweli. Mimi nimeamua napigana vita na lazima nitaishinda. Nitaishinda ndio. Si nimeamua bwana. Recho, naomba nisikilize kwa makini na uweze kuniheshimu ninachokizungumza. Maneno yangu ya sadiki na uyaweke kwenye akili yako tena kiukamilifu. Mimi na wewe tuna malengo makubwa. Tuna ndoto za kutimiza mipango yetu ya kuhusu tuoane. Lakini sio kuishi na wewe kipumbavu kama hivi. Kufanya vitu vya kipuuzi hapo mimi na kuangalia tu na nachukulia poa.
Mimi ni mpumbavu?
Naomba nisikilize. Masuala ya upumbavu au jambo lote utajua wewe mwenyewe. Unajua Recho, umekuwa kama watu fulani wajinga wajinga, yani naishi na wakala wa shetani, nakuwa na masuala ya wakala wa shetani.
We, sipendi kuniita wakala wa shetani, umenielewa? Sitaki.
Si kama nakuita wakala wa shetani kama nakutukana, ila nakuita hivi kwa sababu moja. Wajinga wote au mtu yote ambaye anafanya masuala ya kipumbavu ya kuvaa vinguo vya ajabu ajabu au wanaohamasisha masuala ya maovu, tayari wale ni mawakala wa shetani, wanamtumikia shetani pasipo kujijua. Kwa are you the agent of devil? Wewe ni wakala wa shetani tu Recho.
Masuala ya kuniambia mimi wakala wa shetani sipendi kuanzia leo.
Sasa naomba nisikilize.
Sipendi uniite hivyo.
Sawa, mustakabali wa maisha yetu, mustakabali wa maisha yetu au mipango yetu yote ambayo tumeipanga mimi na wewe ipo kwenye mikono yako. Ni heri ya mjinga anayepata sifuri darasani kuliko mpuuzi asiyekuwa na akili za kujichanganua. Wewe hujichanganui Recho, una akili ya kujifikiria. Umekuwa jamii ya shetani. Yaani watu wote ambao wanafanya vitu vya upumbavu, yaani ule uhamasishaji wa maovu ambao miongoni mwao na wewe umo. Wote.
Mimi unaniita muovu?
Sasa nikuiteje?
Ndio umenichoka hivi, unaniita mimi muovu?
Recho, sikiliza nikwambie. Tabia ulionayo kama hautoweza kuiacha, mimi na tai yangu hii nitajinyonga, na kama sijajinyonga mahusiano yetu mimi na wewe yameisha. Sasa basi, leo ni siku ambayo mimi na wewe tutajua kama tutaoana au hatutaoana. Leo hii mimi na wewe tutajua kama tutaoana au hatutaoana. Sasa basi, naomba tuondoke. Naomba tuondoke. Chukua simu yako. Tuondoke. Allah. Hapo kweli. Mzee wangu, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Yes. Yeah.
Unafahamu tangu awali nilipokuja kutambulishwa na Recho hapa kwamba mimi ni mchumba wake na naelekea kuwa mwanaume wake.
Ndio. Sawa sawa.
Na mzee wangu, mimi nakupenda sana kama baba yangu.
Sawa sawa.
Pia nampenda sana Recho kama mchumba wangu.
Sawa sawa.
Lakini kitu ambacho mimi kinaniumiza baba ni Recho. Kitu ambacho nakipenda mimi, yani kitu ambacho nakipenda mimi, Recho hakipendi.
Kafanya nini?
Kitu ninachokihitaji mimi, Recho hakitaki. Mpaka wakati mwingine tunapita barabarani tunanyosha kidole, angalia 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 angalia. Yaani tunadhalilika, nadhalilika, naona aibu. Nakosa hata nini nifanye baba. Nakuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu ya Recho.
Unadhalilikaje?
Yaani iko hivi, nguo anazozivaa Recho.
Bado sijaeleweka vizuri hapo. Okay.
Recho anavaa vinguo vya aibu, nguo ambazo watu wanavaa ndani usiku, yeye ndio nguo ambazo anatoka nazo mtaani.
Okay.
Wakati mwingine namwambia Recho, Recho wewe umekuwa ni mtu ambaye ni jamii ya wakala wa shetani.
Hivi kweli baba unafurahia mimi wanaponiita wakala wa shetani?
Hapana, jibu kwanza.
Kweli?
Tulia kwanza, tulia kwanza. Mwache aeleze, amalize, na wewe utapata nafasi.
Mimi ni wakala wa shetani kweli?
Tulia Recho. Tulia. Endelea kijana.
Kwa hiyo mimi nachokiomba, kwa sababu mimi napenda Recho tena kutoka ndani ya moyo wangu, na mimi niko na wewe baba yangu ambaye ndo baba yake, mimi nakuchukia kama baba yangu mzazi.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Mimi ninachokuomba Recho, hii tabia alionayo mimi aiache, ili na mimi niwe na amani.
Na hata vijana wengine ambao wana tabia kama hii, sio vizuri kuendelea kuwa na tabia hii.
Sawa, nimekuelewa vizuri, nimekuelewa. Recho, huyu si ndio mpenzi wako?
Ndio baba. Ndio.
Si ndio mtarajiwa, bwana mme mtarajiwa? Si ndio? Si ndio umemtambulisha hapa kwetu? Si ndio? Sasa anachokisema ni sahihi, pamoja kwamba inawezekana hiyo tabia sisi tulifanya makosa huko nyuma kuacha labda kuvaa vinguo vifupi vifupi kwa sababu vile ulikuwa mtoto mdogo, lakini sasa hivi inaonekana huyu mwenzi wako hapendi hii tabia, na we kama unampenda kweli huyu, ina maana lazima ukubaliane, maelewano yawepo kwamba uache tabia ya kuvaa vinguo vifupi, kwa sababu vinguo vifupi vina athari, vinaleta matamanio. Sijui unanielewa? Unapovaa vinguo vifupi, wanawake, wanaume wengi ukipita njiani macho. Sasa wakati mwingine anapokuambia ni wakala wa shetani, inaweza kuwa ni sahihi, inaweza kuwa ni sahihi.
Ni kweli.
Hivi baba, nikuulize swali. Kwani kuvaa nguo fupi ni shida gani?
Uliza wewe, si unaenda kuolewa?
Au ni kosa?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi dunia ya Kiafrika inaruhusu kuvaa nguo fupi?
Kuvaa nguo fupi ni fashion tu, kama fashion zingine.
Ulisikia wapi? Zina wakati wake, zina sehemu yake. Ukivaa nguo fupi na mume wako chumbani sawa, ukienda bichi huko sawa, lakini sio kwa maana ya kwamba sasa hivi wewe ni mchumba wa mtu. Ina maana bado unawavutia wanaume wengine waweze kukufuata.
Kwa baba, mimi naomba nisaidie jambo moja. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kumuoa. Yeye kama atabadilika tufanye hayo mambo haraka. Kama hawezi kubadilika basi mimi nianze kufikiria mambo mengine kwa sababu naona Recho yeye hanipendi mimi.
Sawa. Sasa labda nimwambie Recho. Recho, huyu bwana umemleta mwenyewe, unampenda au mpendi? Tujue moja hapa, tusipotezeane wakati.
Mimi nampenda.
Sasa kama unampenda, ina maana kwamba hii tabia ya kuvaa nguo fupi mwenzio hataki. Tabia ya kuvaa nguo fupi mwenzio hataki, narudia tena. Hata mimi pia kwa staili hiyo, kwa sababu na mimi natakiwa nijenge familia iliyo bora. Kwa maneno mengine ni kwamba hata mimi pia sitaki kabisa, sitaki kukuona ukiwa na nguo fupi. Ukiwa chumbani kwako huko unalala, hayo mambo mengine. Lakini kwa maana ya kutoka hapo unaenda mitaani umevaa nguo vifupi, hata mimi sitapendezewa. Kwa sababu kijana wangu ndio mkwe wangu hapendi hilo hapa. Na si huyu tu, ni mila na desturi, si jamii, si sahihi mtoto wa Kiafrika kuvaa nguo.
Hata jamii yote huko. Sasa baba, nikwambie kitu kimoja. Juzi tumepita sehemu mimi na yeye, watu wanamnyoshia vidole hivi. Hivi hivi.
Unasikia? So unasikia?
Mimi mpaka nikatamani nikataka nimkimbie.
Unasikia?
Yaani nikataka nimkimbie kabisa.
Kwa sababu
Lakini mi baba nimeshazoea toka utotoni ndo navaa hivi.
unatakiwa ubadilike.
Sasa nitaanzaje kubadilika?
Kama sisi tulikosea ubadilike. Kama tulikosea sisi ubadilike. Haya mambo kutoka utotoni ulikuwa na simu. Kwanza tunakuwa kama tunafanya maombi ya kuomba kazi. Simama, nenda kabadilishe hizo nguo. Ondoka, nenda kabadilishe nguo. Nenda chumbani kwako kabadilishe. Sawa? Sitaki nikuone tena. Marvelous. Very fantastic. Hivi ndio inavyotakiwa hivi. Hivi ndio nilikuwa nataka. Si ndio bwana? Mambo yako wewe, mpenzi wako ndio siri yake. Sio everybody on the street. Asante sana. Nashukuru umekubali nilichokuwa nataka. Mungu akuweke vizuri. Tuje tufurahie hiyo siku. Sawa? Haya.
Recho my dear. Furaha yangu ni kuona urembo wako, ni kuona mvuto wako, ni kuona kila kitu kizuri ambacho kipo kwenye mwili wako. Na faraja yangu kubwa sana ni pongezi kwa wazazi wako kwa kuniletea mrembo kama wewe, pamoja na Mungu kwa kukuumba kwa ajili yangu. Recho, siku ya leo imekuwa ni nzuri sana kwangu. Kwanza kabisa nataka nikushukuru kwa wewe kubadilika kama, kwa kuvaa mavazi ambayo unahitaji. Umenifanya sasa hivi nikaheshimike, niwe mtu ambaye anaheshimiwa na kila mtu mtaani. Awali watu walikuwa wananiita majina ya ajabu, walikuwa wakikuita na wewe majina ya ajabu, lakini sasa hivi sio tena, siitwi tena. Na hata ndoa yetu sasa hivi imeiva, ni kama chungwa iliyoiva, liko tayari kumenywa na kisu. Nafurahi sana Recho, Is my love. You is everything of my heart. I know one day tutakufa pamoja. Tutafanya mambo makubwa pamoja. Tutapata familia bora inayomcha Mwenyezi Mungu. Tutakuwa ni watu wanaoigwa au ambao ni kivutio kwa jamii na mfano wa watu wa kuigwa. Sina cha zaidi.